Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambapo hii leo tunaangazia ziara aliyoifanya mkoani Kagera. Siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Kagera, Makamu wa Rais alitembelea na kukagua shamba la miti katika msitu wa Rubare na maporomoko ya maji ya Kiamunene yaliyopo wilayani Bukoba. Akiwa katika msitu huo, Makamu wa Rais Dr. Mpango amewataka viongozi wa mkoa wa Kagera kuendelea kuhamasisha wananchi kupanda miti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muendelee kuhamasisha wananchi wapande miti kadiri inavyowezekana. Miti hii ni kila kitu, ndio uhai wetu sisi. Maji haya yanaporomoka hapa, kafyekeni kule muone, baada ya miaka 5 hamna kitu hapa. Maisha yetu kwa ujumla yanategemea sana jinsi ambavyo tunahifadhi ikolojia. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini mjitahidi sasa kuendelea kuhamasisha wananchi wetu.
Makamu wa Rais amesema ipo haja ya kuanza kuwatumia kikamilifu wanafunzi tangu wakiwa wadogo katika masuala ya uhifadhi wa mazingira, ikiwemo kuwapa elimu pamoja na motisha za kutembelea vivutio vya utalii kimazingira wakati wanapofanya vizuri darasani.
Kwa mfano, shule ya msingi fulani, si ndio?
Ndio.
Wamefanya mitihani, mnachukua wale the best performers, wale waliofanya vizuri kabisa, mnasema tunawapeleka kutalii wapi? Mkaone maporomoko Kiamunene Waterfalls. Mimi nakwambia, na wengine nao, kwanza inaleta ushindani shuleni, lakini nawahamasisha wale vijana wakija hapa, mhifadhi huyu awaeleze maana ya uhifadhi ni nini, inaanza kujengeka toka utoto wao. Lakini pia imewapa hamasa kwamba nikifanya vizuri shuleni nina nafasi ya kwenda kutalii, kama ni hapa Kiamunene au kama ni kwenye vivutio vyetu vingine hapa nchini.
Aidha, Makamu wa Rais amewaasa wakala wa huduma za misitu nchini TFS kutoa elimu na utaalamu kwa vijana wanaojishughulisha na shughuli za uzalishaji miti katika halmashauri zote nchini ili waweze kuendeleza ujuzi huo kwa wengine na kuchangia katika uhifadhi.
Kila halmashauri nchini mjitahidi TFS kuwa mnazungukia kwenye halmashauri. Wako vijana wajasiriamali wanatengeneza wao wenyewe vitalu vya miti wanauza. Ingefaa sana nyinyi TFS mkawapa utaalamu aina gani ya miti inafaa kupandwa Buhigwe kwa mfano, si ndio? Miti ya biashara, miti ya matunda, miti ya dawa, miti ya kupendezesha tu sehemu, maua. Wakapata ule utaalamu wakaufanya vizuri zaidi.
Awali akimkaribisha Makamu wa Rais katika shamba hilo, mkuu wa uhifadhi Mandalo Salum amesema uanzishwaji wa shamba hilo umelenga kulinda vyanzo vya maji pamoja na mmomonyoko wa udongo, ambapo katika msitu wa Rubare wenye jumla ya hekta 6374 upandaji wa miti umefanyika katika hekta 2551 huku zinazobaki zikitumika kulinda vyanzo vya maji.
Tunafanya wanasema mosaic structure. Yani tunakuwa tuna shamba lililopandwa miti ya kigeni, lakini misitu ya asili yenye thamani kabisa inaachwa kwa ajili ya uhifadhi. Na tunapokuwa tuna shamba pia tunafanya uvunaji kidogo kidogo ili kuhakikisha upatikanaji wa mazao sokoni unakuwa endelevu.
Makamu wa Rais alitembelea maporomoko ya maji Kiamunene
Raha iliyoje hapa. Rubare oye! Oye! Misitu oye! Oye!
na kisha akashiriki kupanda mti katika msitu huo.
Sasa mhifadhi, unitunzie huu mti.
Tutajitahidi.
Ukifa.
Ni kumbukumbu na historia kubwa sana kwetu, tutauenzi, tutautunza.
Baadaye Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alielekea wilaya ya Misenyi na kufungua jengo la kitega uchumi la Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Jengo lililogharimu shilingi bilioni 3.1.
3, 2, 1. Makofi tena mengi. Piga makofi na vigelegele.
Akizungumza mara baada ya kufungua jengo hilo, Makamu wa Rais amelitaka Shirika la Nyumba la Taifa kuwa wabunifu ili shirika hilo liweze kujitegemea.
Nawaomba muwe wabunifu ili Shirika la Nyumba la Taifa liweze kujitegemea. Na katika taarifa yenu mmeeleza ridhaa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa ili muweze kukopa shilingi bilioni 173.9 za kukamilisha miradi mikubwa ambayo imekuwa imesimama. Kwa hiyo ninawaelekeza mtumie hiyo fursa ya kukopa huku mkizingatia masharti nafuu ya mikopo, lakini pia mjijengee uwezo wa kurejesha hilo deni.
Makamu wa Rais amesema shirika linapaswa kujenga nyumba za makazi kwa kuzingatia viwango na ubora wa muda mrefu pamoja na kutopata hasara hapo baadaye.
Hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora. Na kwa kuwa hapa watani zangu hawa ni shomile kweli kweli, tunasema state of the art. Yaani mjenge majengo ambayo kweli ni ya kileo, ya kisasa, ili Mutukula na kwingine nchini mnakojenga kuendelee kung'aa. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadri inavyowezekana. Angalieni mbali zaidi mnapojenga kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya wananchi wetu, na hasa kwenye maeneo ya mijini. Msijenge nyumba ambazo baada ya miaka 5 panakuwa ni kama makazi holela ambayo hayajapimwa, kumbe pamepimwa.
Aidha, amesema uwekezaji katika sekta ya ujenzi ikiwamo unaofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa ni miongoni mwa vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita kwa kuzingatia mchango mzuri wa sekta ya ujenzi katika pato la taifa na katika kuzalisha ajira.
Kwa sasa sekta hii inakuwa kwa karibia 10% kwa mwaka na inachangia 15% ya pato la taifa. Ndio sababu naunga mkono ubunifu na mipango ya shirika ili kujiongezea kuwa na miradi mingi zaidi ya ujenzi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula amemhakikishia Makamu wa Rais kwamba wizara itaendelea kusimamia Shirika la Nyumba ili liweze kufikia matarajio ya serikali.
Nitoe shukrani zangu kama msimamizi wa sekta hii kwa namna ambavyo serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo imeendelea kuliamini shirika. Hivi tunavyoongea kuna ile miradi mikubwa ambayo ilikuwa imesimama pale Dar es Salaam, lakini mmeridhia waweze kupata mkopo wa bilioni 173.9, jambo ambalo linakwenda kufufua miradi iliyokuwa imelala kwa muda mrefu.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC amesema shirika litaendelea kujenga vitega uchumi hasa katika maeneo ya mipakani ambayo ni maeneo ya kimkakati.
Mara kwanza tumepita hapa, nilikuwa nikiangalia upande wa pili, kulikuwa kunapendeza sana kwa wenzetu. Nikasema tunafanyeje upande wetu wa nyumbani na sisi kupendeza, maana hizi ndo corridor, ndo gate. Basi tukasema lazima tuanze kitu hiki, na mpango ulikuwa sio hapa, ni kwamba tuende kila sehemu zote za boda kuwe na kitu kizuri. Kwa hiyo tuliangalia na Mbeya ambako Tunduma pale ndio boda busy kuliko zote, na Manga the second busy. Tuliangalia Horohoro na zingine zote tutazifanyia kazi. Kwa hiyo hiki tulichokianza tunaendelea kuhakikisha kwamba katika sehemu zote za mipakani kunakuwa na kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Tanzania lengo letu ni moja tu, kufanya kazi kujenga nchi, wananchi tulime, tushiriki kwa pamoja, tufanye kazi tujenge nchi.
Tanzania lengo letu ni moja tu, kufanya kazi kujenga nchi, wananchi tulime, tushiriki kwa pamoja, tufanye kazi tujenge nchi.
Tanzania lengo letu ni moja tu, kufanya kazi kujenga nchi, wananchi tulime, tushiriki kwa pamoja, tufanye kazi tujenge nchi.
Baada ya uzinduzi wa jengo la kitega uchumi, Makamu wa Rais alielekea katika uwanja wa Mashujaa uliopo katika mji wa Bukoba na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wabunge wa eneo hilo. Akiwahutubia wananchi wa Kagera waliojitokeza uwanjani hapo, Dr. Mpango amesema serikali inatarajia kuanzisha ujenzi wa stendi ya kisasa katika manispaa ya Bukoba kwa kupeleka awamu ya kwanza shilingi bilioni 1 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na kuelekeza manispaa ya Bukoba nayo kutenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza mradi huo muhimu.
Amenituma niwaambie wananchi wa Bukoba kwamba analeta kwa awamu ya kwanza shilingi bilioni 1 ili stendi ianze kujengwa mwaka wa fedha 2022/23. Kagera oye! Kagera oye! Sasa kwa mapenzi hayo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na wananchi wake wa Bukoba na mkoa mzima wa Kagera, nami naielekeza manispaa ya Bukoba mjini nayo itenge bajeti kwa ajili ya kutekeleza mradi huu.
Aidha, makamu wa rais amesema serikali inaendelea kujenga na kuimarisha miundombinu ya usafirishaji ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu.
Tutaendelea kujenga na kuimarisha miundombinu ya usafirishaji ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa meli ya MV Mwanza ya hapa kazi tu kwa manufaa ya wananchi wa Bukoba na kanda yote ya Ziwa. Na tunatarajia kwamba ujenzi wa meli hiyo utakamilika itakapofika mwezi Septemba mwaka huu 2022. Kwa ndugu wananchi wa Bukoba, mjiandae kuitumia hiyo MV Mwanza kufanya biashara katika eneo la kanda ya Ziwa, lakini pia nchi za jirani za Uganda na Kenya.
Hali kadhalika amewataka wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea kulinda amani na umoja pamoja na kujitokeza katika zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu.
Baada ya miaka 10 tutafanya tena zoezi la sensa ya watu na makazi katika taifa letu. Hili ni jambo muhimu sana, sababu bila sensa yenye uhalisia inakuwa ni vigumu sana kupanga maendeleo ya taifa. Lazima tujue watu wetu wanakaa wapi, kama ni Misenyi wako wangapi, akina mama ni wangapi, watoto wetu wenye umri wa kwenda shule ni wangapi, walemavu ni wangapi, wazee ni wangapi, wanaishi wapi. Bila kufahamu yote haya, huwezi kupanga vizuri maendeleo ya mkoa wowote ule na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaomba tarehe hiyo ya tarehe 15 Agosti mjitokeze kuhesabiwa.
Awali, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbunge ameishukuru serikali kwa kuupa kipaumbele mkoa huo, ambapo mpaka kufikia mwezi Februari mwaka 2022 tayari serikali imepeleka kiasi cha shilingi bilioni 315 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo elimu, miundombinu, afya na kilimo.
Katika mkoa wetu wa Kagera tumepokea jumla ya shilingi bilioni 18.2 na kujenga jumla ya madarasa 915. Mkoa wa Kagera, sekta ya afya, tumepokea jumla ya shilingi bilioni 4.03. Katika sekta ya miundombinu tumepokea jumla ya shilingi bilioni 104.349 kwa ajili ya miradi ya barabara. Katika sekta ya maji RUWASA tumepokea jumla ya shilingi bilioni 141.377 kwa ajili ya miradi ya maji.
Makamu wa Rais aliwapa fursa baadhi ya viongozi walioongozana naye kuyasemea maendeleo katika sekta wanazosimamia.
Hapa Bukoba, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunalenga kufanya ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Kakailabwa. Tunalenga kufanya ujenzi wa soko kuu la manispaa ya Bukoba. Tunalenga kufanya uboreshaji wa mto Kanoni. Tunalenga kufanya ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 10.91 Kwa kiwango cha lami ngumu, yani asphalt. Lakini pia kwenye manispaa ya Bukoba, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunalenga kufanya uboreshaji wa machinjio ya Rwamishenyi. Nani kama Mama Samia?
Katika mkoa wa Kagera tumekuwa tunatumia gridi ya nchi jirani. Mmeshatupatia pesa Wizara ya Nishati kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini, na mmetuelekeza kutengeneza mpango wa kupeleka katika vitongoji vyote. Eneo la kuleta gridi ya taifa kwenye mkoa wa Kagera tuko mahala pazuri. Tutachota umeme huo kutoka kwenye junction ya Benako kuingiza katika kituo chetu cha kupoza umeme cha Kyaka, ili sasa mkoa mzima uweze kupata umeme wa gridi.
Watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefika hapa, tumeongea nao. Baba, tuna majengo ambayo yalikuwa yanatumiwa na halmashauri kuu na halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Sasa watu wa Bukoba wanajenga kwao ndani ya wilaya yao. Tunaomba majengo hayo, mchakato wa kuwa na campus ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uendelee. Baba, umeshakuja kwako, tunaomba Chuo Kikuu cha Bukoba kikamilishe mchakato mzima wa kuboresha elimu.
Kaiwa na makuta nalekaiwa.
Esabuni nalekaiwa na makuta nalekaiwa.
Esabuni nalekaiwa na makuta nalekaiwa.
Esabuni nalekaiwa na makuta nalekaiwa.
Emyenta nalezwala madaso mamenyenge mamenyenge.
Emyenda nalezwala madaso mamenyenge mamenyenge.
Mara baada ya kuondoka uwanjani hapo,
Makofi mengi sana kwa Makamu wa Rais.
alikutana na wazee pamoja na viongozi wa dini wa mkoa wa Kagera. Makamu wa Rais amewaasa wazee hao pamoja na viongozi wa dini kuendelea kudumisha amani iliyopo hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutatua kwa amani migogoro iliyopo katika jamii.
Nitake kuwaomba sana muendelee kuiombea nchi yetu, msiache, tunalihitaji sana sana. Ombee nchi yetu amani, ombee nchi yetu maendeleo, mtuombee na sisi tunaotumika hivi sasa, ili tupate hekima ya Mungu katika kuliongoza taifa kunakofaa. Shida za wananchi wetu ni nyingi sana, zinahitaji nguvu ya pekee katika kutenda haki, kuwatendea mema wa Tanzania ili taifa letu liende mbele, tukipokea pale mlipoachia nyinyi.
Amesema wazee wanapaswa kuendeleza mila na desturi za nchi ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili miongoni mwa vijana.
Muendelee kutusaidia wazee wetu kuendeleza mila na desturi njema za Kitanzania. Siku nyingine mtukemee tu. Kuta vijana yani hata ile nguo anayovaa unasema lo, wazee walipita wapi hapa? Mtusaidie, msiache kutuelekeza.
Kwa upande wao, wazee wa mkoa wa Kagera wamemweleza Makamu wa Rais changamoto zinazoukabili mkoa huo, ikiwemo kukosekana kwa maadili kwa baadhi ya watendaji wanaosimamia sekta ya uvuvi, hivyo kufanya sekta hiyo kurudi nyuma.
Kwa wavuvi wetu wako katika umaskini uliokithiri, Mheshimiwa Makamu, kwa sababu wanasumbuliwa, mara nyavu zimechomwa moto, mara watu wanawakimbizana, kazi yao ni kuhonga, hongo hazina mwisho. Huo ndio ukweli unaoendelea kule kwenye ziwa. Sasa inabidi kwamba serikali mtusaidie katika ule uadilifu wa watendaji. Maafisa uvuvi walio wengi hapa ni kama tax, yani wenyewe ni kama rent collectors. Nisiseme kwamba ni kodi, maana ile sio kodi, haiwaleti serikalini, wanaweka mifukoni mwao. Huu ni ukweli mweupe, ukweli mweupe, na tusipoyasema haya tunazidi kudidimia.
Hali kadhalika, wazee hao wameiomba serikali kuwaandaa wananchi wa mkoa wa Kagera katika kutumia fursa za kiuchumi, ikiwemo mradi mkubwa wa Kabanga Nickel unaotekelezwa katika mkoa huo.
Ili wananchi hao wa mkoa huu na hasa wa wilaya Ngara waweze kufaidika na ile, wanahitaji mradi au program maalum ya serikali kuu ya kuwezesha wawekeze hao wakulima, watu wadogo wadogo, hawatu wakubwa hawapo, katika kilimo biashara, agribusiness cha biashara, wawezeshe mikopo, grants, misaada, waweze kulima, maandae miti ya matunda, maparachichi, maembe, Wafuge kisasa kuku kusudi itakapoanza mwaka 24 25 waweze kuwauzia. Vinginevyo watakuja hao wageni mradi watu 3,000 mradi wa Tembo Nickel.
Siku ya tatu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika ibada ya sherehe ya Jubilee ya dhahabu ya miaka 50 ya upadre wa Mhasham Askofu Methodius Kilaini ambaye ni askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ibada iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki wilayani Bukoba mkoani Kagera.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Akizungumza mara baada ya ibada hiyo, Makamu wa Rais amesema serikali inatambua na kushukuru mchango wa Baba Askofu Kilaini katika kanisa na pia kwa jamii ya Watanzania.
Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kukushukuru kwa dhati Baba Askofu Methodius Kilaini kwa mchango wako maridhawa katika kanisa na pia kwa jamii ya Watanzania. Serikali na kushukuru kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mwaka 94 ambayo imeimarisha maelewano miongoni mwa waumini wa dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Aidha, serikali na kushukuru pia kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, kwa Kihaya inaitwa Christian Social Service Commission, mwaka 1992, na tume hiyo imefanya kazi kubwa katika kuongeza ufanisi na ubora wa utoaji huduma kwa jamii.
Dr. Mpango ameliasa kanisa kufundisha na kulea vijana katika maadili mema na kuthamini kufanya kazi halali.
Ninawaomba msichoke kufundisha na kulea vijana katika maadili mema na kuthamini kufanya kazi halali. Katika nyakati hizi ni ukweli ulio wazi, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Vitendo viovu na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu yanazidi kuongezeka. Mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa nadra sana kutokea au kusikika yanakuwa habari ya kila siku, na wakati mwingine yanaonekana ni ya kawaida tu. Mimi naamini kwa dhati kuwa watu, ikiwa pamoja na sisi viongozi wa serikali na wa vyama vya siasa, wakishika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mungu, maovu mengi yatapungua sana na nchi yetu itaongozwa vizuri.
Kwa upande wake, Askofu Methodius Kilaini ameishukuru serikali kwa ushirikiano iliyompatia kwa kipindi chote cha miaka 50 ya utumishi wake. Aidha, amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaka mmoja wa uongozi wake wenye mafanikio makubwa na kazi nzuri aliyoifanya.
Kwa mara ya kwanza katika taifa letu tumeonja mguso wa mama. Kwa mara ya kwanza tumeugusa mguso wa mama ambao tunauthamini na kuupenda. Ameanza kuleta matokeo chanya na matumaini yetu kwa miaka ijayo ni makubwa sana. Mpe hongera sana, mshukuru sana na mwambie tuko pamoja naye jinsi anavyoendelea kuendeleza hii taifa, kutuletea moyo wa kimama, moyo wa utu, kiasi kwamba tunajisikia tunadekadeka kidogo.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi katika makala hii maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii iliyoangazia ziara ya Makamu wa Rais mkoani Kagera. Asante na kwa heri kwa sasa.